Pia watu wengine wawili wahalifu wauawe pamoja naye. Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo wakamsulubisha Yesu pamoja na wale wahalifu wawili, mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walifanyalo. Kisha wakagawana mavazi yake kwa kuyapigia kura. Watu wakawa wamesimama pale wakitazama. Nao viongozi wakamdhihaki wakisema, amewaokoa wengine, sasa na ajiokoe mwenyewe, kama yeye ndiye Kristo mteule wa Mungu. Amen.
Amen.
Wakati tunagusia hili neno, Yesu alidhihakiwa, Yesu alidhulumiwa, Yesu alichafuliwa. Wale watu waliowatendea mema wote walipiga kura wakasema, afadhali mhalifu aachiliwe, lakini huyu Yesu auawe. Yesu mwenyewe anaangalia moyoni mwake akaona, kwa kweli hawa watu walikuwa njaa nikawalisha, walikuwa wagonjwa nikawaponya, wengine walikuwa vipofu nikawawezesha wakaona, wengine walikuwa viwete wakaweza kutembea. Lakini hawa watu ndio wamesema asulubiwe afe. Moyo ulikuwa mzito, lakini hata kama alipigwa, alikuwa na majeraha, alikuwa na maumivu makali, neno alilolisema la kwanza ni msamaha. Msamaha sio jambo rahisi, sio jambo rahisi kulitamka kwa mdomo. Naona msamaha ndio unaisema tu ni msamaha, lakini wakati jambo linatendwa liko ndani ya moyo, unalala ukilia, unajiuliza maswali, nilikosea ndugu nini? Nilikosea wapi ili nipakwe matope kama na hii? Na mwishowe Biblia inakwambia usamehe. Unafikiri ni rahisi? Ni jambo nzito. Ni kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo na alituambia tusamehe. Ni lazima utasamehe, hata kama ni kosa kiasi gani, ni lazima utasamehe, na usiposamehe utakufa mapema. Usiposamehe uanze kutengeneza jeneza. Watu wengi wanakufa vitandani, wanalala juu ya kutokusamehe. Anaweka akiba ndani ya moyo. Mtu anacheka sura, lakini moyo haucheki, kwa sababu anabeba mambo ndani ya moyo. Analala akiwaza na kuwazua, nilikosea wapi? Nilifanyia ndugu kosa gani? Nilikosea wapi? Anajichunguza, anaona hana problem, lakini kwa sababu shetani ana wivu na kilicho ndani mwake, anatafuta mtu pale ili aje akugonge. Hakuna jambo lingine. Haujakosea, lakini mtu ametoka mahali ili akuharibu na anashuhudia, na hao wakashuhudia, wakamsimamia Yesu na wakasema afe, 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 ni mhalifu, afe. Uhalifu wake Yesu, je, ni kuwaponya ndio uhalifu wake? Je, kuwashibisha ndio uhalifu wake? Kupokea mtu, kumulisha, kumfanya ndugu, kumfanya mama, kumfanya kaka, kumfanya rafiki, likiwa ndilo kosa, tunalikubali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Akajiuliza maswali, nimekosea wapi mimi? Nimekosea wapi mimi? Nimekosea wapi? Ili mnyang'anyi aachiliwe, lakini mimi niliyowatendea mema nife. Mimi niliyokutosha kwenye kambi, nimekufanyia dosie, nimekufikisha Ulaya, leo nasema nife mimi. Nimekosea wapi mimi? Nimekuandalia chakula ule, nimekununulia mavazi, lakini leo unasema nife. Kwa nini? Lakini baada ya hayo yote, unapopakwa matope, unapoinukiwa, haleluya, msamaha ni lazima usimame na usamehe. Msamaha ni wa ajabu. Yesu aliposema hayo alikuwa na moyo mzito, lakini alijua ni lazima aachilie.
Kwa sababu hii ndio kazi ilimleta duniani, ya watu wote wapate kusamehewa dhambi zao. Na alianza mahali pale kabla hajakata roho, alianza kuwa na msamaha, akasema hawa watu wote lazima wapate msamaha. Haleluya! Msamaha ni lazima utasemwa tukitaka maisha yetu yasimame vizuri kama wafuasi halisi wa Kristo Yesu. Hakuna msamaha bila kosa. Wakati tunazungumzia msamaha, ujue kwamba kosa lilikuweko. Makosa yalikuweko na hata sasa makosa yako. Hata sasa makosa yako. Hata sasa kuna watu unabeba ndani ya moyo kupata tabasamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Makosa yalikuweko, yako sasa, yatakuweko. Tutaendelea kusamehe. Tutasamehe tu kwa sababu ni neno la Mungu. Mungu wa mbinguni atuhurumie sana. Jambo utakalolijua, hata wakati unasimama unatukana yule anayekutukana, hata ukisema na mimi ndamuonyesha ndamdharau, hata ukisema na mimi ndamfanyia lolote lile, mpendwa, hakuna usaidizi. Hata kama ungeandika kwenye Facebook, nimeona watu wengine akikosana na mtu, Facebook ndio mko mahali pa kukimbilia. Hata na mimi nimchome kidogo, hata na mimi nimuonyeshe kama mimi niko moto. Haumchomi, bado unajichoma wewe mwenyewe. Wakati unamuweka mahali pale, watu wangali wanamuona, wana comment juu yake. Wakati wangali wana comment, hakuna siku utasinzia. I'm telling you the truth. Utajigamba umemkomesha, lakini hakuna siku utasinzia wakati wangali wana comment pale. Ingali ndani ya moyo wako. Usiku hautalala, ungali unakumbuka. Leo nilimuonyesha, leo nilimuonyesha, leo nilimuonyesha. Haulali. Haulali. Mungu wa mbinguni atuhurumie. Papa Francis aliandika neno. Kuna papa mmoja aliandika neno. Papa Francis aliandika neno, alisema usililie ulichopotesha. Amen. Usililie ulichopoteza, pigania ulicho nacho. Usililie ulichopoteza, pigania ulicho nacho. Usipiganie kilichokufa, pigania kile kitakachozaliwa ndani ya maisha yako. Usimulilie yule aliyekuacha, pigania yule aliye karibu na wewe.